Nikwambie, siku zote binadamu, siku zote jana niliwaambia watu, siku zote anaharibu maisha ya mtu ni mtu. Sasa dada watu katoa EP yake, wewe inakuuma nini? Eh? Inatakiwa uendelee kumsupport, maisha yaendelee. Hata kama una kinyongo naye, huu mwaka tumeuanza upya. Kwa hiyo mambo yote watu tunaanza upya. Kwa hiyo ukimwona mtu huyo wa namna hiyo hataki maendeleo ya mtu, ni mtu mjinga. Kwa sisi tusiosoma tunasemaga mtu mjinga huyo.
Na kuna
Mwaka mpya na mambo mapya 2025, watu tupendane. Kwa hiyo mtu akiimba singeli, akiimba manini, akiimba madudu yoyote, we msapoti tu, maisha yaendelee. Kwa sababu hata ukiikataa nyimbo yake unafaidika na nini?
Faidiki na kitu.
Bado unaonekana sasa ndo unajitengenezea uadui, mwaka mpya na uadui mpya.
Sawa, wanasema kuna comment moja kwenye comment zako anasema hivi, Rose Ndauka ameharibika ukubwani kama bamia. Sasa wewe familia yake ambayo uko naye jirani. Hilo
Yeah. Yule binadamu siku zote narudia, anaharibu maisha ya mtu ni mtu. Kwa hiyo maneno hayaasili. Yaani mnasemaga nini? Hayaasili, sijui hayafanya, hayaasili chochote. Yaani kwanza maneno makali ndo tunayataka ili tutambue jinsi gani ya kuishi na viumbe. Na ikubali. Na siku zote yote anaotoa albamu lazima maneno yawepo mabaya, sie sisi tu wala sie yule dada yetu Rose Ndauka, wengi tu.
Kesho uzinduzi wa EP yake utakuwepo?
Kwani nisikuwepo jamani, vitu vya kawaida. Si Mtanzania mwenzetu tunamsupport dada yetu. Anaingiza hela, uchumi wa nchi unapanda. Ina maana watu watajaa, watamwangalia. Hata mimi niaseme naanzisha EP yangu, nitapata watu zaidi ya Mwamposa mara mbili hapa. Doto Magari anaimba. Si watu watajaa, nashindana na baba Mwamposa watu kuja.
Kuna ugomvi wa kila siku kati yako wewe na bosi wako Isa. Ugomvi
Sina bosi.
Ugomvi wenu kisa kikubwa na kuja.
Hapa tuko ofisini, wote vibarua tunatafuta riziki. Hakuna bosi.
Sasa ugomvi wako wewe na mfanyakazi.
Ana roho mbaya.
Roho mbaya yake nini?
Wewe utaijua, ipo siku utapata na matatizo, utajitela tu kumtumia message utaona majibu yake.
Kwani nini kimeshawahi kutokea kati yenu?
Sijui, maisha ni changamoto. Hata wewe uko nayo kwenye ofisi zako changamoto hizo. Yaani iko kimaiki ulichokishika mwingine hataki, atakukishika yeye.
Sawa, kuhusiana na ndoa yao sasa tumeona kuanzia juzi mambo yamekuwa mengi kwelikweli mtandaoni, wameachana, mara tunaona pia clip ya Richie yuko zake China, kumbe ameachwa akiwa China. Wewe kwenye hiyo ndoa sasa ya wadogo zako unatia neno gani bosi?
Duniani hakuna watu wanaachana bwana. Kuna watu wanaachana duniani bwana, kuachwa unajua binti yangu. Watu hawaachani bwana, watu wako kwenye maisha yao kawaida tu.
Kwa hiyo inaonekana kama ni kiki fulani.
Watu hawezi kuachana. Hivi kuachana mchezo wewe? Watu washaekeza, wana watoto, wana ardhi, wana mabiashara. Hivi unaona watu wanaachana tu kama mkungu wa ndizi umeukata umeshuka chini.
Kwenye swala la mali labda wanashindwa kuachana kwa sababu ya mali ambazo wamezichuma pamoja. Kuna ule mjengo.
Sijasema hivyo. Mimi nimesema tu watu hawaachanagi duniani, basi jua hivyo.
Wanasema jengo lile la WOLPER, ule mjengo ambao unakaa na watu.
Hayo mimi sijui. Sijui chochote, nimekwambia tu, lakini duniani watu hawaachani. Hata yeye na mwenzio hamwezi mkaachana, mnakuwa mnapishana tu.
Haya, tukimalizia na ila chifu. Chifu bwana amesema
Samahani, usiniulize habari za watu.